Wadau wa mafao ya mifuko ya hifadhi ya jamii nchini wameiomba serikali kuurejesha kwa wadau muswada wa mabadiliko ya sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ambao wanakwenda kuzuia fao la kujitoa.
Rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, Gratian Mukoba, amesema fao la kujitoa ni muhimu kwa wafanyakazi wenye mikataba mifupi, kwani wengi wao hutegemea mafao ya kujitoa kuendesha maisha huku wakitafuta ajira nyingine.
Kama leo mimi nina milioni zangu 20, nimeondoka kazini, wewe ukaniambia unazitunza mpaka nikifika miaka 60, wakati unaondoka na miaka 30, ina maana unazitunza kwa miaka 30 ijayo. Siku utakaponipatia zile hela zitakuwa hazina thamani ya leo. Hii ni swala la uchumi, wala sio swala la kusema kwamba tunababaishana hapa. Leo hii ukimpa mtu milioni 30, atakachofanya leo ni tofauti na atakachokuja kufanya miaka 30 ijayo kwa milioni 30 hiyo hiyo.
Kwa upande wake, afisa rasilimali watu kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TEA, Elias Kabate na Jonathan Sichone wamesema kama ilivyo haki kwa wafanyakazi kuajiriwa na kuchangia mafao yao katika mifuko ya hifadhi ya jamii, ni vema wakashirikishwa kufanya maamuzi kuhusu malipo ya mafao yao.